Nilivyokuagiza, nilitegemea utaenda kuleta sehemu za siri pamoja na nywele zake yule maiti. Nilikuwa na maana yangu, nilikuwa nataka tutengeneze jini.
Mkuu, sio kama sitaki kuleta vitu unavyoniagiza. Kadiri ninavyojitahidi kwenda kwenye lile kaburi, maiti ile huwa siikuti mkuu. Na nafikiri maiti ile ni inazurura.
Inazurura?
Ndiyo mkuu, kwa maana kila napoenda huwa siikuti.
Mbona mwenzio kaleta?
Sijui mkuu, lakini mimi kila napoenda kwenye lile kaburi maiti siikuti mkuu.
Je, kuhusu mganga wa mchongo?
Kuhusu yule mganga mkuu, nimeenda, lakini mganga yule inaonekana ana nguvu kutuzidi sisi, kwa sababu nilivyojaribu kumtupia tu kibomu akaniwahi yeye, tena akanifukuza kwa kishuzi chake tu.
Sasa yule tangaika naye mimi mwenyewe.
Sawa mkuu.
Nataka tuliamshe lile jini liende kwa Nice akachukue damu zake za siku zake.
Sawa mkuu.
Zitakuwa ndio mafuta ya yule jini.
Ndio mkuu.
Ndipo takapomtuma kwenda kwa Nice kwenda kumtoa awe zawadi ya kifo.
Sawa mkuu, sawa sawa kabisa.
Sawa?
Sawa kabisa.
Sawa mkuu.
Safi sana. Safi sana. Wangu wangulile wangu abo wanguliago wangu aba wangulile meno wangu abo wangulile.
Mwanangu, nimekuwa nikikulinda kwa muda mrefu sana ili uepukane na mazila ya dunia ikiwemo kusumbuliwa na wachawi. Lakini pia nilikukataza kabisa kutokwenda kwa waganga kienyeji. Hili ukalipuuzia. Kitendo cha wewe kwenda kwa waganga wa kienyeji tayari umeshanipoteza nguvu baba yako. Sitaweza kukulinda tena. Lakini leo walikuwa wamekutupia jini lije kukuua kabisa. Nikajitahidi kupambana nalo, nikakuokoa mwanangu. Lakini kwa sasa sitaweza tena kukulinda mwanangu. Ninachokushauri, hakikisha Zigambe unamrudisha nyumbani.
Mungu, ni kwa nini mimi Mungu? Kwa nini mimi Mungu? Nimekuomba sana Mungu nisaidie, lakini mja wako hujanijibu. Mpaka nimefikia hatua nimeona niende kwa waganga. Ona sasa Mungu, ona sasa Mungu, mimi namtoa wapi sasa huyu Zigambe mimi? Mimi naenda kumtolea wapi Mungu? Mimi bora nife tu, bora nife tu mimi.
Ehe, afadhali nimewaona. Sogeni hapa. Sogeni hapa. Yaani nashukuru Mungu kweli nimewaona. Musa, afadhali nimekuona. Naomba huko kwenye mizunguko yako ukimuona rafiki yako Doto, mwambie mwenyewe Arudi nyumbani.
Kwani kuna nini?
Kuna nini? Kuna siri ameitoa na ndio ilomkimbiza nyumbani. Kwa hiyo ukimuona naomba umwambie arudi haraka sana nyumbani. Yaani kabla sijachukua uamuzi wa kumfuata mwenyewe huko mtaani.
Basi sawa, ngoja tukifika nyumbani tukikutana naye basi tutaongea naye.
Sawa, alafu wewe tabia ya kuwa jirani na Nice afu kumshauri vitu vya kijinga kijinga wewe acha. Tabia ya kuwa jirani na Nice afu unaanza kumshauri shauri sijui tuende kwa waganga, sijui tuende kufanya nini, itakukosti. Kaa mbali na Nice. Tena koma kabisa kuwa jirani na Nice. Na ukiendelea kitakachokuja kukukuta hutanisahau kwenye maisha yako.
Mganga, sasa ni siku ya tatu tangu niagize huyo mbuzi. Mganga, mimi napitia changamoto, nimeshindwa kupata hiyo hela kununua mbuzi.
Na yaona yote wanakufanyia. Na bado utaendelea kupitia changamoto nyingi sana. Si unanielewa? Nadhani unanielewa. Bado utaendelea kupitia changamoto nyingi sana ndugu yangu. Na ipo siku atataka kukutia kwenye jeneza. Na hiyo siku ndugu yangu ikifika tu. Ikifika ukikubali, jua umekwisha.
Mganga, sasa mbona unanitisha? Mimi sielewi.
Uelewi?
Mganga, naomba unisaidie maana nitakufa mganga. Hawa hapa mganga, watu wenyewe wanaonisumbua. Hawa hapa.
Na bado na utakufa kweli, pamoja na huyu mganga wako wa mchongo huyu.
Tulia, usiogope. Ah, ni babaishi kwa lolote. Kama huyu mweupe nilimpiga na ushuzi mmoja. Chali.
Mganga, hakujui. Hakujui eh?
Ovyo, wamekoma sura na fuli. Kanyagio.
Waonyeshe mganga.
Subiri. Hivi wewe umenisahau wewe? Umenisahau na kuuliza? Ngoja nikutolee Suzuki. Ovyo, na wewe nakupiga shisha mpaka unakoma sura hiyo. Kasheshe. Wewe.
Mganga, mganga.